Na sisi tukitamani siku moja tuitwe pia kituo cha kimataifa. Tumeshaanza mdogo mdogo kwa sasa. Tunapoona majirani wa Kenya wameshafika hapa, si ndio tayari umeshakuwa kituo cha kimataifa? Na baadaye watakuja wa Rwanda, Burundi na nchi zingine. Lakini hadhi tulionayo mpaka sasa ni hadhi ya kitaifa. Sasa tusipingane, tusitengane, tusishawishiane kuchukua mikondo tofauti tofauti. Tuamini kwamba matini, vitabu vinavyotoka hapa ndivyo sahihi, kwa sababu tulipewa dhamana ya kijimbo na sasa tumepewa dhamana ya kitaifa. Sisi kwa Tanzania ndio wenye hati miliki na haki miliki ya kituo cha huruma ya Mungu. Kwa hiyo masuala yote yanayohusu huruma ya Mungu, sisi tungeweza kujiita ndio mitume namba moja Tanzania, kwa sababu tuna vitabu, tuna mwanzilishi, na bila kumung'unya tuna baba askofu ambaye ametetea mpaka kikawa kituo cha kitaifa. Sasa inapotokea sasa labda tunapokuja hapa utapewa nafasi ya kuanzisha sala, hata ile rozari ya huruma ya Mungu, unakuja unasema sijui kwa mateso yake Yesu Kristo utuhurumie sisi na dunia nzima, wakati mimi ninaamini hahitaji Yesu Kristo, sio? Hahitaji. Yaani ile ukienda kwenye matini asilia hiyo ambayo Mtakatifu Sister Faustina aliisali, hasemi kwa mateso yake Yesu Kristo, anasema kwa mateso yake utuhurumie sisi na dunia nzima. Tusiongeze hilo neno, ina maana yake nzima, kwa sababu baadaye tutaendelea hivyo hivyo, baadaye tutaongeza kwa mateso yake Yesu Kristo aliyesulubiwa msalabani utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa mateso yake Yesu Kristo aliyezikwa akafufuka baada ya siku tatu tubaki na maneno yale ambayo kimsingi mwanzilishi na tunaamini amepewa nguvu hizo na Mwenyezi Mungu na Yesu Kristo mwenyewe. Tubaki hivyo. Tunapoongeza ongeza vitu vyetu, maana yake tunakubaliana na hawa waliomwambia Yesu anatoa pepo kwa nguvu za Beelzebuli. Yaani tunashabishikia ushindani, utengano na udhalilishaji. Sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Historia ya hapa ni ndefu, ni ndefu sana. Basi tuitunze historia hiyo, na Mwenyezi Mungu atujalie nguvu ya pekee kwamba ufalme unaopingana hauwezi ukadumu. Tusipingane katika ibada zetu, tusipingane katika visakramenti vyetu, tusipingane. Siwaonei wivu wale mnaouza pembeni, lakini labda itabidi hata siku nyingine tuviangalie vinafanana fananaje. Ikilazimika tutafanya hivyo. Nasema hivyo kwa sababu mimi nimewahi kukumbana na rozari nyingi za namna nyingi, mpaka mtu mmoja akaniambia hii rozari hii ni ya Freemason. Na nilipoiangalia kweli nikashangaa, ina vitu vile vile, lakini kumbe kuna kajitu fulani kamejificha, kamejificha kabisa. Kwenye tobo la Yesu eti anatoka humo nyoka. Sisi tunajua kwenye tobo hayo mashimo hayo vidonda ilitoka damu na nini. Sasa huyu nyoka kutoka kwenye ubavu wa Kristo, teolojia yake ni ipi? Kwa ndio maana nasema itabidi wakati mwingine tuvidhibiti vitu hivyo, kwa sababu hatutaki kupingana. Kwa mimi nieleze tu kwamba sisi tunaofika hapa tuna bahati ya kulishwa chakula kizuri kila wakati, Kila tunapofika hapa kwa mahujaji, kwa hija na nini, tunapata nafasi ya kulishwa, tunapata nafasi ya kuongea na Yesu wa Ekaristi katika ukimya. Na tunapokaa katika ukimya mbele ya Yesu wa Ekaristi, tunachukua sura ile ile ambayo yeye mwenyewe ametufundisha akiwa bustanini Getsemane. Na hata anawaambia wanafunzi wake waliokuwa wakimfuata, walioahidi kwamba mimi niko tayari kufa kwa ajili yako, anawauliza, hamkuweza kukesha na mimi hata saa moja? Akina Petro, hamkuweza? Swali hili alilouliza Yesu ndiyo chimbuko la kukaa kimya mbele ya Yesu wa Ekaristi. Yeye mwenyewe alikaa kimya akiongea na Baba yake, akiyatafakari mateso yake, lakini pia akitafakari na utukufu wa Mwenyezi Mungu, wa Baba yake.